Habari za asubuhi, habari za asubuhi jamani. Habari za asubuhi, habari za asubuhi. Ni wakati mzuri huu wa asubuhi njema kabisa. Ya nikitembea hapa katika mji wa DURBANVILLE huku Cape Town. Maeneo mazuri ndio yenye utulivu kabisa. Na katika siku ya leo hii mji umetulia, hauna vurugu kabisa, hauna vurugu. Hali ni shwari, ni shwari kabisa, ni shwari. Yaani ni shwari kabisa. Mji mzuri wenye utulivu kabisa, Cape Town. Huku ndiko kulikuwaga mashamba zamani. Hata kwa sasa hivi yapo mashamba ya magrapes ya, kwa sababu huku DURBANVILLE ndio ambao kunapatikana waini, waini mzuri, waini mzuri ya, watu ambao walikuwa wanapenda huku, kulikuwa na wazungu ambao walikuwa wanapenda kulima, wazungu wenye kulima ndio walikuwa wanaishi huku. Ya, kwa sasa hivi ni mchanganyiko mchanganyiko ya, lakini hali bado ni shwari kabisa. Mji umetulia, hata magari yanatembea kwa muda. Ya, mji umetulia kabisa, mji umetulia kabisa na umependeza, hauna vurugu, unatembea bila wasiwasi. Sehemu nzuri kabisa yenye utulivu, sehemu nzuri kabisa yenye utulivu. Nimesema huku kunaitwa DURBANVILLE. Ya, ni mji wenye utulivu, mji msafi Cape Town. Sio Cape Town mjini kabisa, hapana. Ya, si Cape Town mjini, ila ni sehemu tu nzuri ambayo watu wanaishi, watu wenye pesa zao ambao wanahitaji utulivu, ndio sehemu zao hizi. Ya, kwa hiyo asubuhi ya leo nimetembelea huku ili nikuonyesheni hii miti yote hii ni miti ambayo imepandwa na watu. Huku hakuna mti ule wa wenye ambao Mungu ameupandikiza mwenyewe, hamna. Huku ni miti ambayo watu wenyewe tu wanajiwekea na uchukua huko mbali na kupeleka kwenye mji yao. Kwa hiyo ni asubuhi njema kabisa ambayo leo nimetembelea katika mji huu wa DURBANVILLE, Cape Town. Ni maeneo tu yenye utulivu kabisa, yenye utulivu kabisa na yenye kupendeza na ya kufurahisha kabisa. Na ukiwa katika eneo hili siku zote, yani wewe ujue kwamba unapata hewa safi kabisa, ya hewa safi kabisa, tena kuliko ukiwa Cape Town mjini kule, kwa sababu kule miti sio mingi sana, lakini huku ni maeneo yenye miti, tena miti mikubwa mikubwa ambayo watu wamepanda. Ni sehemu nzuri sana yenye utulivu. Yaani jamani, mkifika huku Cape Town ulizieni maeneo inayoitwa DURBANVILLE. Ya, ndi view kuli view nzuri sana ambayo yenye kupendezesha. Hata ukifika mwenyewe utajionea. Ya, ni mji mzuri sana. Yaani kwa vile hapa sasa hivi nataka niende nikachukue gari nielekee nyumbani sasa hivi. Nimemaliza kazi zangu ambayo nilikuwa nafanya ambayo imenileta huku. Kwa hiyo sasa hivi nataka nielekee nyumbani. Ila ni mji mzuri sana, karibu. Utaona hata nyumba zinavyopendeza, safi kabisa. Ya, asante sana kwa kuangalia video hii. Asante sana kwa kuangalia video hii.
Naona mji huo, yaani huu huko namna hiyo umejengwa kwa namna hiyo. Unajua huku DURBANVILLE sasa nyumba za aina hii ndiye kuti kila sehemu nyumba zote ziko namna hii, tofauti na huko Dar. Hapa kuna nyumba nyingine, hapa kuna nyumba ya design nyingine. Asanteni sana jamani, nawatakia asubuhi njema kabisa yenye furaha.